Naam, karibu, tunaendelea na Sema na Citizen. Niko na Hassan Mugambi na baada ya muda usiokuwa mrefu itakuwa kuna mambo mengi tumeweza kupangia katika siku ya leo, lakini tofauti na Ijumaa zingine tutakuwa tunakuletea watu ambao wameweza kuchangia mengi katika ukuaji wa michezo tofauti tofauti nchini Kenya. Acha niweze kumkaribisha aliye karibu na mimi, rafiki yangu tu wa karibu ambaye ni katibu pia Block Club ya Gor, Bwana Ronald Ngala, karibu sana mzee wangu katika studio zetu, na mwenyekiti pia vile vile Bwana Rachier, karibu sana katika studio zetu.
Ambrose Rachier, asante.
Tuna kwanza kabisa ni kwamba kuna mechi ambayo ni hapo siku ya Jumapili dhidi ya Zamalek. Na ukiangalia historia ya Zamalek na Gor, kwa watu ambao walifuatilia mechi za nyuma, ni historia pana zaidi. Tukoje kimaandalizi, tukianza na kwako Ngala?
Timu iko sawa na tunajua historia ya Zamalek na Gor Mahia inarudi mpaka 1984, na najua kuna wengi sana wanajua hiyo mpira ilichezwa Cairo na ikuisha hiyo 1984. Alafu Wakenya wengi sana wajui kuwa Zamalek washarudi hapa Kenya mara tano hivi, wakicheza na Gor na wakicheza na Nzoia, wakacheza na Tusker, wakacheza na Ulinzi. Nimeona mwanahabari mmoja ameandika kuwa Zamalek unarudi Kenya after 21 years. Nikamwambia angalia vizuri, 2011 walikuwa hapa, lakini watu wenye walijua ile ya 84 sikuwa na msisimko zaidi, watajulia hii ya Jumapili.
Kwa sababu ilikuwa na msisimko zaidi. Tutaweza kujua Jumapili. Na kumekuwa na mambo mengi yameweza kuzungumzwa sana. Nitakuja kwa mwenyekiti kwamba Gor ni klabu kubwa na Gor ina uwezo wa kufanya mambo makubwa, lakini hilo linakosekana. Mwenyekiti, nadhani maana kila mtu anaona kwamba Gor inastahili kwamba pia ikuwe singecheza hii ligi, ingetakana imefunga katika mechi zake zilizopita kabla kushuka kuweza kucheza na kina. Ukubwa wa Gor hauonekani nje. Unadhani ni nini ambacho tunaweza fanya kama mwenyekiti kuweza ku
Kwanza ningependa kuchangia juu ya changamoto ambazo tuko nazo za kikatiba. Yafaa kwanza tubadilishe kikatiba kuhusu hasa uchaguzi ya viongozi ili tufuate ile sampuli ambayo tumepewa na FIFA, ili chairman mwenyewe, mwenyekiti na wachache wengine kama sekretari au mweka hazina wachaguliwe, na chairman mwenyekiti awe na uwezo wa kuchagua wale ambao wanafanya kazi nao. Itatuwezesha kwanza kuchagua wale watu ambao wengine wanaweza kutusaidia kwa kuendesha shughuli ya club. Kwa hivyo kwanza tutasema changamoto sana ni ya katiba. Tumejaribu sana mara nyingi kubadilisha katiba lakini hatuja faulu. La pili, yafaa tuwe na miradi ya kuleta hela kwa club kama kuuza merchandise. Hapo pia tuna changamoto sana, maana utapata kwamba washabiki wengi wangependa kuuza merchandise, bidhaa za club, badala ya kuachia wajibu huo ufanyiwe na club na mengine mengi. Sitaki niseme mengi, lakini kuna changamoto nyingi ambayo inafanya Gor ionekana kama club ambayo iko ya chini. La tatu nafikiri ni kifedha tu. Tukicheza hasa dhidi ya vilabu vya kutoka Afrika ya North Africa, huwa unaona ni watu ambao wana hela za kutosha. Wao ni watu ambao fedha, hela sio hoja kwao. Kwetu hapa hata kutafuta pesa ya kusaidia kusafiri au hata kuwakaribisha, kuandalia, kama sasa tunacheza dhidi ya Zamalek, tunapata kwamba tuna changamoto za kifedha ambazo ni vigumu kupata.
Zamalek kwanza kuendelea na chama, kuna swali moja ambalo tunasema kwamba ukiangalia kwa klabu kama Gor na ukubwa wake na umaarufu wake na matokeo yake mazuri, inakuwa ni rahisi kuweza kupata wawekezaji kuja kwa Gor kwa sababu watu wanaona matokeo ya Gor. Mbona imekuwa ni vigumu ile hali kwamba sifa ya Gor ni nzuri kiwanjani, lakini ni vigumu kuweza kuwakaribisha wawekezaji kwa Gor? Nadhani nini kinachangia hilo?
Zamani hata juzi tumekuwa na changamoto ya kiuhuni, yani vurugu, hooliganism katika stadium.
Hooliganism
Tulikuwa tunafikiria tumeimaliza, lakini pengine tumeona kama kuna dalili bado iko hapo chini wakati tumecheza dhidi ya KCB Jumapili iliyopita. Kwa hivyo ukiuliza wale watu ambao ukiuliza watu wa corporate world, wanaona kama Gor kuna bado hooliganism, vitu vibaya.
inahusishwa na vitu vibaya.
Nafikiri hicho ndicho kinatufanya tuonekane kama hatuwezi kujiinua kutoka huko chini. Kwa hivyo bado
Na kuweza ku attract pia vile vile investors
lazima tupate njia ya kuepuka na hooliganism.
kuweza kuzungumza. Tuna kila sababu ya kuweza kuchangia katika mada yetu ya leo kwa 22422. Tuko na mwenyekiti, tuko na katibu mkuu pia wa Gor Mahia, na cha msingi tujitokeze kwa wingi siku ya Jumapili kuweza kushabikia vijana wa nyumbani mechi dhidi ya Zamalek ili tuweze kupata ushindi. Kuna watu wanaamini kwamba Gor maendeleo yake ni kongole kwa usimamizi na Gor shida zake ni lawama kwa usimamizi. Unachukuliaje kauli hiyo, Ronald Ngala?
Hivyo ndio watu husema, lakini ukisema kuwa maendeleo yake ni ya upande wa uongozi, hiyo ni sawa. Kwa maana ukiangalia grafu ya Gor Mahia kutoka tuseme wakati Bwana Ambrose aliingia kwa ushukani wa Gor Mahia 2008, ukiangalia hiyo grafu imebaki kule juu kabisa. Kwa maana baada ya 87 ile Gor ilipata kikombe cha Afrika, ilirudi ikawa grafu ikarudi chini kabisa mpaka 2000 ilikuwa hata isikiki. Alafu ikaanza kupanda kidogo kutoka 2008 mpaka wa leo. Nafikiri grafu iko sawa. Haya, upande wa wenye wanaona kuwa ile shida ya Gor inaletwa na uongozi, pia ni naweza sema ni ukweli na nita support ile kitu chairman wangu alisema.
Uongozi.
Mimi ukiniuliza na kuambia kuwa lazima tubadilishe vile Gor Mahia itakuwa mambo ya election. Tubadilishe vile viongozi wa Gor Mahia watachaguliwa. Kwa sababu hapo ndio tuko na shida zaidi. Isipokuwa chairman na kamati yake wanajaribu, lakini kuna ile tunaita kwa kizungu negative energy iko mingi sana. So inamvuruta chini. So hiyo success kubwa ile ingekuwa
Kwa kama unaweza sema kwamba labda pengine structure iliyopo inazuia sana walio uongozini kufanya mengi kwa klabu ya Gor. Kama hakuna uhuru
inazuia kabisa, kwa sababu unakuta kuwa saizi tuko watu kama 11. Na watu kama 11 kila mmoja akija na vile anafikiria hiyo kazi ifanywe, inakuwa ngumu sana.
na mapendekezo yake.
Hata kama mmoja angependa sana sukume klabu juu, bado anavurutwa chini. So unaweza sema kuwa hiyo ndio unaweza ona kuwa na hizo shida watu wanaona. Gor bado ndio imeshinda ligi mara mingi kwa hivi karibuni. Na bado wanaweza kuchukua ligi mwaka huu. So unaona kuwa, na tena mimi naweza sema kuwa ni changamoto kwa iwe iende kwa serikali kidogo. Kwa maana ukiona vilabu vya Kenya, klabu kama Tusker haiwezi kuwa haina kiwanja. Hata kama Gor na AFC hawana viwanja zao, but klabu kama Tusker nini inamzuia? Klabu kama Ulinzi nini inamzuia? So unaona kama imekuwa ni culture ile iko hapa Kenya, so hakuna klabu inaweza challenge wengine. So tunakaa ni kama tuko level moja tu.
Na ukizungumza hilo nimeweza kuelewa sana Angalo, kwa sababu kwamba structure na mfumo wenyewe wa uongozi uliopo kwamba mko wengi na kila mtu ana mapendekezo yake, lakini naamini kwamba mko wengi lakini lengo lenu ni moja, kwamba kuweza kuona kwamba Gor imeweza kuendelea.
Ndio. Hiyo.
Je, ni kwamba ule wingi mkiwa na lengo moja mnafaulu, ama mko wengi lakini kuna watu kule ambao watatofautiana na malengo yenu?
Si siri kuwa unaweza pata kwa hizi media kuwa kuna mvurutano kidogo kati ya waongozi wa Gor, lakini bado ina perform vizuri.
Mvurutano. Naweza kuendelea?
So mimi nasema kuwa kama ingekuwa wenye wako hapo wako na lengo moja, tuseme wako 11 lakini wako na lengo moja, Gor ingekuwa mbali sana.
Naweza kuendelea? Ungefaulu. Naam, ni swala zito ambao nimefurahi sana kwamba wanaweka kila kitu wazi. Tumekuwa tukilaumu sana mitandao ya kijamii kwamba Gor haifanyi hivi, Gor haifanyi hivi, lakini ameweza kukiri mwenyekiti na katibu kwamba mfumo uliopo pale katika uongozi unazuia mengi kufanyika. Watu ni wengi zaidi ya viongozi 11, na ukiangalia wale viongozi si siri hawazungumzi kwa sauti moja. Tubadilishe katiba ama tuwafanye wazungumze kwa sauti moja, Gor itaweza kuendelea. Na hayo mnayozungumza ndio mwenyekiti anachangia pia wakati mwingine katika kule unasikia kwamba mchezaji ameweza kwenda mahali watu hawajui, amefika Afrika Kusini, mfano kama wakina Walusimbi klabu mmeweza kuuza mchezaji, watu wanatarajia kwamba angeweza kubaki, kocha anakuja anaondoka. Haya yote yanachangiwa na haya ambayo mnayazungumza hapa ndani kwamba kuna figisu figisu nyingi ndani ya uongozi wa Gor Mahia.
Kwanza tunataka kufanya rekebisho kidogo ili tuzilaumiwe na mashabiki. Bwana Ngala ni kaimu wa katibu mkuu.
Katibu mkuu.
Katibu mkuu ni Ben Omondi na Bwana Ngala Ni kaimu, naye ndio longest serving kwa Gor.
Mkaimu
Wakati nilipoingia Gor 2008 nimempata afisa moja tu katika afisi, naye alikuwa Ronald Ngada. Kwa hivyo
na mkawazidi kuwa wengi.
nampasha heko, shukrani na hongera kwa kuhifadhi club kama Loneman karibu miaka 10 wakati tulikuwa na viongozi wa Gor. Basi nikichangia huo mjadala ambao umeguza, ni kweli ya kwamba tuna lengo lakini hatuzungumzi kwa sauti moja, kwa kauli moja, na wengine unaongoza huko wanakuwa kuvuruta. Kwa hivyo yale ambayo unayashuhudia kwenye social media ni inaonyesha wazi ya kwamba, inathibitisha wazi ya kwamba hatuzungumzi kwa sauti moja. Tutakuwa tukikuwa tukizungumza na sauti moja tungeenda mbali zaidi.
Kwanza kuendelea, kuna na nitarudi, kuna sajili zimeweza kufanyika katika klabu ya Gor na kuna wachezaji pia wameweza kuuzwa katika klabu ya Gor. Na katika kuuzwa kwake ama usajili kumekuwa na mzunguko sana. Kwa wakati mwingine kwamba mchezaji ameondoka kambini, hajulikani ameweza kuondoka, kuanzia wakati wa kina Medi kwenda wa kina Walusimbi na wale.
Basi nitakujibu.
Naweza kuona nini hasa kilifanyika?
Yeah.
Maanake hilo ni swala ambalo atakayetoa jawabu si aliye nje ya uongozi, ni ndani ya uongozi.
Basi asante sana. Wacha kwanza nizungumzie juu ya mchezaji Godfrey Walusimbi. Nilipokea tu simu mwezi wa Agosti kama tarehe 11 ya kwamba yuko Afrika Kusini. Alienda bila idhini ya klabu, bila kuzungumza na viongozi kama sisi, kama mwenyekiti. Nilipokea simu tu kutoka kwa mwenyekiti wa Kaizer Chiefs ya kwamba Walusimbi tayari anafanya practice na wao kinyume cha sheria ya kififa, na tukashtumu hiyo hatua, lakini baadaye nikaitisha mkutano ya kamati, tukaonelea ya kwamba ikiwa mchezaji tayari ameshaenda huko, kumrudisha hapa na kumlazimisha haitatusaidia. Baadaye ndio tukaamua ya kwamba aende, tukaanza kufanya majadiliano na hao, wakatulipa. Basi maneno mengine yakatokea.
Lakini hamkuweza kukaa chini mkaweza kujiuliza kati ya uongozi labda ni vipi ili Walusimbi alifika Afrika bila mtu yoyote kujua katika kwamba nyote hamkujua katika uongozi ama kuna baadhi walijua?
Basi hiyo hufanyika. Unajua mchezaji anaweza kuchukua kupata visa ya kwenda Afrika Kusini. Hiyo hufanyika na ndivyo ilifanyika kwa kesi ya Walusimbi. Alipata visa na hakuna lolote, hakuna kiongozi huwezi kumzuia, ameshaenda kwanza.
Unaweza zuia mchezaji anapokuwa ameamua anaenda.
Yani tunasikia tu jinsi nimekuambia, hakuzungumza nasi, lakini tukapokea tu simu kutoka kwa mwenyekiti wa Kaizer Chiefs. Leo nimesoma pengine ya kwamba ametoka tena, amerudi kabla ya miezi 6.
Ameachiliwa. Achiliwa na klabu hiyo. Naam.
Sasa hapo unaweza pengine kujiuliza kitu gani kitatendeka, pengine ametoka huko bila tena idhini ya hao watu, haijulikani.
Ilikuwaje? Na ukiangalia kwamba kitendo hicho cha kwamba mchezaji ameweza kuondoka, tuchukue mfano wa Walusimbi, ameondoka bila mtu yote kuweza kujua, ukapigiwa simu kutoka Afrika Kusini. Kitendo hicho kinazungumzaje kuhusu uongozi wa klabu? Kwamba nyinyi wote mlikaa hapo na mjui kinachoendelea na mkaona tu ilizungumzaje? Iliwapa changamoto kama viongozi kukaa chini na mkaona kwamba kweli kuna shida kati yetu sisi, ama iliwafunza nini kwa kuondoka bila mtu mmoja kujua katika uongozi?
Acha nisaidie mwenyekiti kidogo.
Naam.
Unajua Walusimbi alikuwa kule kwao kwa kasi ya kitaifa. Na mimi ukiniuliza nafikiria hata visa yake alipata akiwa kule kwao. Alafu unajua Walusimbi pia ni experience player anajua. Na unajua wenye wana agent wa Walusimbi ni watu pia wajuaji sana. Walikuwa washajua kuwa Walusimbi amebakisha less than 6 months kwa kandarasi yake. Unajua player kama ibaki na less than 6 months anaweza negotiate move yake.
Ashaanza kutafuta klabu
Hiyo sasa huwezi hata kumpunish kuwa ameongea na klabu ingine. So hiyo ndiyo section agents wa Walusimbi wali explore. Yeye akaenda Afrika Kusini. Sasa baada ya Afrika Kusini kupigia chairman wetu simu, ndio sasa tulikaa tukaamua kuwa kama mchezaji ashafanya hivyo, hatuoni kama kuna uwezekano yeye kurudi. Hata kama atarudi itakuwa kuwa mwili yuko hapa lakini akili iko mbali.
Itakuwa hapa.
Ndio tukasema basi wacha tu negotiate na watu wa Kaizer Chiefs, ndio tuone vile kama wanaweza kutulipa.
So si ati ni vile unaweza sema ati mchezaji ametoka tu hapo. Kwa maana kuna wengi sana walikuwa wamesema kuwa alipataje visa? Nani alimwandikia barua? Vitu kama hizo. Unajua hizo swali, hizo ni swali nyeti ile mtu anatakana ajibu.
Aweza kujibu.
Yeah, so mimi naweza sema kuwa yeye kupata visa anaweza kuwa alipata kule Uganda na akateremka kule chini
Uganda ndio.
Akaweza kuweza kuondoka.
Na pia nikitaka nisisitize,
na akaenda
Naam.
hii inaweza kufanyika na klabu yeyote, sio ya Gor Mahia. Haionyeshi, haimaanishi anything kuhusu uongozi wa klabu.
Ndio. Wa club.
Yani hii ni mtindo ni mtindo mtindo ya wachezaji wengi.
Hii inategemea na player mwenyewe na maamuzi yake. Kuna swali za kuzungumza. Gor ni klabu kubwa na inatizamwa na watu wengi na maskoti wengi wanaangalia Gor. Na mchezaji ile ni ofisi yake. Akipata klabu nzuri ataweza kuondoka. Lakini kuna wakati mwingine vilabu vinasimama imara kuweza kuzuia wale wachezaji wao wazuri wakijua wazi kwamba wana commitment ya ligi hii na ligi hii na ligi hii. Gor mmejipangaje? Maana tumeweza kuona kwamba mwaka baada ya mwaka watu wanakuja kuweza kuchukua nyota wa vilabu vya Gor Mahia. Na mna majukumu mengine watu wakiangalia nasema kwamba kama Ngala angekuwa angesaidia kile kikosi, lakini huwezi kumzuia mchezaji. Mnafanyaje kimaslahi ya wachezaji kuhakikisha kwamba mchezaji akiwa Gor atakuwa ameridhika zaidi kiasi kwamba mtu akija ni vigumu kuweza kuondoka?
Ni swali ngumu kulijibu, maana wachezaji wengi wana kwa maslahi yao kitu wanatafuta sana ni hela, pesa au matamshi. Na sisi policy, sera yetu ni kwamba ikiwa mchezaji amepata mahali ambapo analipwa zaidi ya jinsi tunavyolipa, tunaweza kuzungumza na wale ambao wanamhitaji ili kumruhusu aende. Huwa tuna exit clause kwa kila kandarasi, tukisema ya kwamba ikiwa mchezaji angependa kutoka kuacha club kabla ya kandarasi yake kumalizika, anaweza kutoka akitulipa pesa kiasi fulani ambayo tumeandika. Kwa hiyo tuko na exit clause ili kurahisisha, unajua market. Wachezaji hupenda kusema ya kwamba wanapenda club ya kwamba ikiwa wanasema wana uwezo wa kutoka kabla ya kandarasi kuisha, kufuatana na hayo wanaweza kutupatia hata miaka 4 au miaka 3 kwa kandarasi. Ikiwa hakuna kipengele kama hicho, wote watasema tunataka tu mwaka moja, yaani hawataki kandarasi ambayo ina last long. Kwa hivyo tuna sera, lakini sera tumeilegeza kidogo kuwezesha mchezaji atoke ikiwa amepata mahali pazuri kushinda Gor. Hiyo ni
Kushinda Gor Mahia. Na sasa kuna ile swali moja, kuna mtu ameweza kutuma jumbe ananiuliza sasa, ameweza kuwasikia akisema kwamba kweli structure lazima iweze kupigwa msasa, lazima watu wazungumze kwa sauti moja. Mtu anauliza, wakati tunazungumza tunasubiri structure, kama mwenyekiti na kaimu, kumekuwa na juhudi zozote za nyinyi wenyewe watu 11 kukaa chini na kuweza kuambia kwamba kilichowapeleka pale ni Gor na Gor lazima iendelee? Kwa sababu wanauliza itakuwaje mtu awe ndani ya Gor kama uongozi nawe na maoni tofauti na ambaye anataka ufanisi wa Gor Mahia? Ni vipi? Manake mkienda jikoni lengo lenu nyote mpike. Hawezi kuwa mwingine anapika mwingine anamwaya chakula, tunaonekana kwamba haieleweki. Ni kwa nini kwamba mko katika Gor kwa sababu ya success ya Gor, but hamwezi zungumza kwa sauti moja? Inamaanisha kwamba kuna shida kuanzia hapo.
Rashid, hao wenye wanasema hivyo atakana pia waangalie performance ya Gor. Kwa maana unajua klabu kwanza, wachana mambo ya hela ama nini na nini. Klabu lengo lake kubwa sana ni kushinda mavikombe. Hiyo ndiyo ya kwanza. Kwa maana kama ingekuwa mambo ya hela, haingekuwa ungepata kama wafuasi wa Arsenal wanapiga kelele. Kwa sababu pesa iko, lakini wanataka vikombe. So ukiangalia Gor Mahia saizi, ukiangalia Gor Mahia kwa hizi miaka tuseme 8 10 hizi iliyopita, ukiangalia iko na hakuna timu iko na vikombe kushinda Gor Mahia. So inamaanisha hata kama kuna hizo shida shida ndogo ndogo hizo, lakini bado Gor kwa viongozi core business
core business, core business yetu ambayo ni kucheza
Na
tuko sawa.
mpira. Na
hapo watu wanakubaliana, na ndio maana wamesema kwamba hii core business ya nyumbani na ufanisi wa Gor, watu wanataka Gor ichukue mataji ya pale nje, kombe la mashirikisho, kombe la vilabu bingwa. Wanasema kwamba kwa sababu hapa nyumbani tumeweza kuona kwamba tumeweza kudominate hapa nyumbani, lakini uongozi ukijipanga vizuri huku kwa makombe la vilabu bingwa tunaweza kuweza kuchukua taji. Kwa sababu
Rashid, nataka kuhakikishia kwamba shida sio uongozi, shida ni pesa. Hatuna pesa, hatuna budget ya kutosha ya kutuwezesha kwanza tufanye camping au kusafiri. Kuna changamoto nyingi sana. Yaani unajua SportPesa kama mdhamini wetu wanatulipa kama shilingi milioni 66 kama sponsorship money. Hiyo inaenda kwa mshahara ya wachezaji na technical bench. Mbali na hayo, hatuna hela pesa kutoka mahali popote. Ukiangalia gate collections, kutokana na matatizo ambayo tuko nayo kuhusu stadia hapa Kenya, kufungwa kwa Nyayo, kufungwa kwa City Stadium, inatubidi tuende Machakos, mashabiki hawawezi kusafiri kutokana na umbali, Nakuru na nini.
Umbali.
Na pata kujua pesa ngapi tunapata kutoka kwa gate collection. Machakos shilingi 11,000, Nakuru jana shilingi 32, na tutatumia hela zaidi ya shilingi 200,000 kuandalia mechi. Kwa hivyo tukitoka hapa sasa, kama wiki ijayo tunaenda Zamalek, bila support ya serikali hatuwezi kuenda, maana hatuna nauli, hatuna pesa za kulipa ticket. Wale hawana shida ya pesa, wanaweza kutrain, hata wamebook hapa kutrain 4 days. Sisi kuenda pale hatuwezi kukaa, hatuwezi kuenda alia na kurudi saa hizo tunataka, hatuwezi kupitisha.
Mwezi kupitisha siku tatu, ni mwende siku moja, kesho mwingie kiwanjani.
Ndio. Kwa hivyo changamoto yetu ni kifedha.
Na ili
Ukiniuliza kwa nini chanzo cha performance,
cha Gor kutoenda, na kuna swali moja nitakwambia kitu moja, nitakuuliza swali mwenyekiti. Umekuwa hapo kwa muda na haya matatizo ya pesa hayajaanza juzi wala jana. Je, unaweza kusema kwamba imekushinda kutatua ama unahitaji nguvu gani kutatua tatizo la pesa? Maanake si kwamba ni mwenyekiti umeanzia jana, umekuwepo na unasema kwamba changamoto kubwa ni pesa. Je, ni kwamba ile mbinu zako ulizotumia zimekwama, unahitaji watu wengine waje kukusaidia kutafuta hela nje, ama ni vipi?
Ni swali safi sana na nitakujibu. Sitarudia maneno ya katiba. Tukibadilisha katiba na tubadilishe structures, iwe Gor iwe commercialized club ambayo tuna miradi au tuna mbinu za kutafuta hela, za kuzidisha hela, hapo ndio itatufanya tufanye tufaulu. Hapo hatujafaulu kutokana na jambo ambalo nimetaja la kikatiba na structures. Tukiwa na structures iwe commercial, na hapo ndio kuna resistance. Ukija kwa mashabiki au wanachama, kwanza ukitaka kuwasajili, tumekuwa na miradi ya kusajili mashabiki iwe wanachama, ili wawe wanachama wa club.
Wa klabu.
Tunaweka pesa za kulipa ni shilingi 1,200, na kwa miaka miwili ambayo imepita ni wangapi wamejisajili? Watu 274, 274 ndio wamesajili.
Kwa hiyo kwa mashabiki ambao wamejisajili kama wanachama wa Gor, licha ile idadi tunaiona viwanjani, wengi hawaja kuwa
Yeah. Wale ni mashabiki tu, lakini
ukiangalia wanachama rasmi.
wanachama ambao wangeshiriki kwenye annual general meeting ili watoe uamuzi ya kuendelea mbele ni wachache. Kwa hivyo ni structures kwanza ndio inatusumbua, na hili ni jambo ambalo lazima tunajaribu kutatua. Tukitatua hilo jambo nafikiri pengine tutaendelea mbele.
Sasa je, kuna barua ambayo mmeweza kujaribu kuweza kuandika na kuweza kupata usaidizi wa kuweza kubadilisha structure? Kuna effort mmeweza kuzileta? Manake
Tumejaribu sana kwa maana hata saa hizi tuko na meeting ile tumepanga, tunataka sana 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 hiyo katiba yetu kwanza ibadilishwe. Kwa maana mimi naona kama ni ndio inazuia ile mpangilio viongozi wa klabu wangefanya. Na tena kuongezea kutoka kwa pale mwenyekiti ameachia, pia ameongea juu ya changamoto ya hiyo hela. Umeongea juu ya performance ya club kwa Afrika ama international. Unajua, unaona kama nchi kama Cameroon mwaka huu vilabu zao zote walisema watawadhamini. Unajua sasa kama tuseme serikali umekudhamini kwa hizi matches, kwa maana kila mechi tunatumia kitu kama milioni 5 ndio andae mechi moja. Na kama hii ya CAF tayari tumecheza mechi 6. Hiyo unaongea juu ya milioni 30. Alafu tumebakia mechi 6 bado. Kuna pesa kidogo CAF inaleta, ile watu wanasema hiyo 27 million. Hiyo pesa wanaleta nusu.
Ile imebaki itatumika mambo ya production na vitu kama hizo. So si hela vile. So mtu kama serikali wanaweza chukua jukumu la kusaidia club wacheza hizi mechi kama tunasema mechi 12. Hiyo hela club inatumia, club inaweza tumia kusajili wachezaji wazuri pia.
Naam.
Ndio.
Na inaweza saidia club pali pakubwa sana.
Naam, unazungumza swala zuri sana ambalo kuna nataka kuweza kwa maana nimeweza kuona mashabiki wengi wajua tukate mzizi wa fitna, mashabiki wengi wanasema kwamba Gor Gor, lakini unaniambia kwamba licha ya kwamba mashabiki wa Kenya wengi wanapenda Gor, maana Gor sasa sio klabu ya jamii, kila mtu anaipenda. Wamekataa kuweza kujisajili kama wanachama wa klabu. Ni nini unadhani?
Hawataki.
Unadhani nini kimechangia? Unajua inashangaza kwamba anapenda club lakini sitaki kuwa mwanachama. Ni kwamba anaogopa kwamba ile hela anayoitoa ni kwamba itasaidia club, ama anaona kwamba nikiitoa hii pesa itapotea. Mwenyekiti.
Nafikiri hii ni mentality, hii ni culture. Tuseme kwanza, tuzungumzie tiketi ya kuingia. Mashabiki wengi hawataki kulipa, wanataka kuingia bure. Wanasema sisi ndio wenye klabu. Sasa unakuwa mwenye klabu hutaki kulipa, na ikifika mwisho wa mwezi, chairman, mbona mwenyekiti, mbona haujalipa wachezaji? Wao wenyewe hawataki kulipa gate kuingia, ni mashabiki hawataki, hawalipi.
Kwa ni mashabiki ambao lakini wanachangia pia kuweza kuharibika kwa timu.
Hii ni hiyo ni kama mentality. Chukua kama mfano, kuna wengi hapa Kenya ambao wanajiita ati mimi ni mwana Arsenali. Hawajulikani huko, hawatoi chochote, wanapiga kelele na nini.
Hawana kadi sana.
Tuko na watu wengi ambao wanapiga kelele sana, wanaleta fuji serikali serikali, lakini ukiwaomba tafadhali lipeni ticket, hela ya kuingia kwenye stadium, anze tu hapo kuingia tu kama shabiki, hawataki kulipa.
Serikali serikali. Lakini hela. Naam. Waweza kuweza
Sasa hiyo haihusu uongozi, hiyo ni mentality, hiyo ni culture.
hiyo ni culture. Kuna
Culture. Na sio tu wale watu ambao hawana hela, hata watu ambao wana uwezo wanakuja wananiuliza, wewe haunijui, haunifahamu mimi ndio fulani, nataka kuingia. Sasa yule ambao ana uwezo ya ambaye anaweza kusaidia klabu kulipa hata shilingi 500, hataki kulipa, anataka kujitambia kuingia bure.
kuingia bure.
Sasa hiyo ni mentality ambayo inataka pengine tuwe na mkutano na kupreach, maana wao wanaamini ya kwamba kuna hela, lakini hela inatoka wapi?
Naam, nafikiri juzi tumeweza kuona orodha ya vilabu ambazo vinaweza kutengeza pesa. Ukiangalia katika bara Europa tukaweza kuona kwamba kidogo Manchester United imeweza kushuka na kadhalika, lakini ukiangalia watu wanapokuangalia masuala ya kutengeza hela ni zile hatua ambazo kwanza klabu ambayo inapiga, ukiingia katika shirikisho kubwa umefaulu katika kombe la mataifa bingwa bara Ulaya unaongezewa kitita, kama vile ambao nyinyi mmeweza kushinda juzi mkaongezewa kitita, lakini pesa inakuja sana zaidi katika mauzo ya vilabu. Mi kila mechi nikienda, kama ni Afra, kama ni Kasarani, kama wapi, kijani kibichi, natanda jazi za kijani kibichi nyingi tu wananunua na zinauzwa Nairobi, Mombasa, Eldoret, Nakuru na kadhalika. Jezi ambazo ni nyingi zatoka wapi wakati hazisaidii klabu? Mmefanyaje kuhakikisha kwamba wale mashabiki wanaovaa zile jezi ziwe zinauzwa na mawakala wa klabu katika kila kaunti kuweza kuwasaidia hela? Maana kuna inafika mahali wanasema kama uongozi hauzungumzii, labda uongozi unafanya biashara ya jezi kisirisiri, Rashidi anapewa zake akauze Mombasa, anapewa wapi, lakini wanasema hatujui, lakini wanatengeza pesa. Walizungumziaje hilo Ngala?
Rashid, hiyo bado inarudi tu kwa ile mambo ya kuwa mwanachama. Unajua huwa kama ni fan hiyo unaenda kulipia kuona mechi, lakini ushughuliki na mambo yoyote. Lakini ukiwa mwanachama, hata we mwenyewe utaona kuwa siwezi nunua hii jezi, wacha niende ninunue kwa klabu, ndio kwa sababu unajua hiyo itasaidia klabu. So inatakana watu wetu pia, kama ushakuwa mwanachama, kama ushajua hii klabu sasa ni yako, wewe pia ni mwanachama, wewe mwenyewe kwanza utanunua hizo jezi ziko hapo kando, kwa sababu kama klabu inakuwa ngumu sana kupolice hawa watu ati waenda kutafuta hawa watu kwa nini mnauza, inakuwa ngumu, kwa maana inakuja mambo ya patenting na vitu kama hizo, ndio ufikie pahali unaweza sasa shika hawa watu.
Hakuna sheria kisheria
So mi kwa kiwango ile tuko, mi naweza omba hawa wafuasi wa Gor Mahia mwanzo wawe wanachama.
Na kama unasema mambo ya kupatent na una wakili karibu yako, ugumu kwa na Kerechere mwanasheria.
Hiyo bado anaweza jibu hiyo.
Basi hapa Kenya hata ukipatent, shida ni enforcement.
Na inataka itoke wapi enforcement? From the club or from the government?
Enforcement inatoka kwa local government, county government. Mimi sina uwezo wa polisi. Same thing about tunazungumzia juu ya hooliganism. Mimi siwezi nikamshika mtu ambaye anafanya analeta vurugu kwenye stadium. Naweza tu kumshika na kumpatia polisi, lakini ni wajibu wa polisi kwenda kumshtaki. Vile vile hawa watu ambao wanauza fake bandia, yani jazi bonoko, wanasema Kiswahili ni bonoko, sijui wanaitoa wapi, lakini kitu nafanya kinavutia hawa mashabiki ni kwamba bei yao ni chini ya bei ambayo sisi tunauza kama Macron. Najua Macron ile kutoka Italy tunaiuza kama tumerudisha bei chini kidogo, punguza iwe 3,000. Wengi hawataki kununua, maana hii ingine ni shilingi 1,000, bora iwe ni green. Unaona wanavaa. Sasa uwezi ukiingia kwenye stadium ukiona wale wameweka pale chini, mimi sina uwezo kwenda kuwashika, naweza tu kulalamika. Kwa hivyo ni
Kisheria huwezi kumshika wala ukampeleka mahali popote ukaweza kumwambia anauza anauza, kwa sababu
hata ikiwa nimesha fanya patenting, kwa hiyo hapo
naam, haiwezi kuwa na shida. Tuzungumze swala la wachezaji, maanake najua wanatizama na wangepata pia mambo yao yaweze kuangaziwa. Kwamba umesema kwamba pesa ambayo mnapewa na mdhamini, kuna pesa nyingi ambayo inakwenda kwa maslahi ya inakwenda kwa wachezaji.
karibu yote
Na kuna wakati Gor kuna wakati mgumu mpaka wa Kenya tuwashukuru, licha kwamba sio wanachama, walikuwa wakichangia kwa 350 na wakaweza kusaidia, tuwape kongole kwa hilo.
350 100.
Lakini sijui kama shida ni mawasiliano, kitengo chenu cha mawasiliano kwa Gor, ama shida ni usimamizi kuweza kutoa communication kwa wachezaji. Lakini kumekuwa na matatizo ya kuchelewa kuweza kuwapa wachezaji jasho lao. Alafu no communication mpaka mambo yanatoka kwa club yanakuja nje. Kama uongozi, mbona mambo yenu ya ndani, hata kama kuna delay fulani kwamba mnawaambia leo tumechelewa, atakuja siku mbili, mbona muwezi kuwasiliana kwa utaratibu mpaka player ajue kwamba uongozi umesema ni hivi, nitapata hivi? Haya masuala ya kutowapa wachezaji pesa kwa muda unaostahili, alafu hakuna mawasiliano, mtaweza kuyamaliza vipi, Ambrose Rachier?
Asante sana kwa swali muhimu kabisa. Kwanza, mshahara huchelewa kwa kuwa tunategemea pesa kutoka mahali. Tunategemea pesa, yani bado pesa haijaingia. Tuchukue kwa mfano mwezi ambao ikiwa tumeamua ya kwamba tutalipa mshahara kutokana na uuzaji wa Lusimbi for example, wale bado wanapataka kibali cha Central Bank ya Afrika Kusini kuleta hizo hela, na sisi tumeamua kwamba tumebudget kwamba hizi hela ndizo tutatumia kulipa wachezaji kwa mfano. Kwa hivyo kutokana na kuchelewa kwa hela kutoka pengine Afrika Kusini, hata kama sasa bado tunategemea balance nyingine, hatujalipwa yote, basi itatulazimisha tuchelewe na mshahara. Basi la pili ni mawasiliano. Bwana kaimu wa katibu Ngala amezungumzia wale ambao wanatuvurita chini. Utapata ya kwamba ni kiongozi moja ndio anaweza kuwavuruga kwa kusema ninyi unaona mshahara inachelewa, anajifanya sasa yeye ndio kiongozi
Kwamba kuna mtu atatokea
anatokea sasa wewe mwenyewe ni kuchochea. Huwa wachezaji watu hawagomi,
kwa kumaanisha kwamba ile swala la kwamba mzungumzo kwa sauti moja linajitokeza katika masuala kama haya.
anajitokeza yeye mwenyewe sasa aende kuzungumza, ana apia kama yeye ndio kiongozi mzuri, kiongozi mwema kushinda wale wengine, kwa wachezaji na kufanya kuwavuruga. Na pia hawa ndio watu wanatoka mbele kabisa kwenda kwa social media ili kuzungumzia hayo maneno.
Kwa hiyo wakati uongozi unalaumiwa, kuna baadhi ya viongozi wanatoka nje kusema kwamba kweli uongozi una mata.
Unatoka ndani. Wanatoka nje, wanakuwa waongozi na wanajiboresha kwa wachezaji kusema unajua sisi tunajaribu sana, lakini unaona hawa wale
Wanakwenda chini. Gor ina matatizo ya hela, usimamizi unafaidika na hela, kauli ambayo iko nje kwa mashabiki wa soka na wapenzi wa soka kwamba matatizo yapo kwa Gor, lakini wasimamizi wa Gor wanacheka tu kila siku, maana yake Wao wanafidia kwa njia moja nyingine.
Rashid, hiyo haiwezi kuwa ukweli, haina ukweli hata kidogo. Unajua kuna vitu zingine mimi nawaambia watu kuwa hauhitaji hata ripoti ya kifedha ama nini. Kama mahitaji yako ni shilingi 10 kwa siku na wewe uko na shilingi 2, hauwezi misappropriate.
Kwa sababu hakuna pesa ambayo.
Hakuna pesa. Unajua sasa kama mahitaji yako ni shilingi 2 na uko na 10, mtu anaweza ona kuwa unaharibu hela. Lakini kama mahitaji yako ni shilingi 10 na uko na 2, utaharibu wapi?
Karibu. Na je, hilo umeleta swala zuri sana kwamba klabu ya Gor haina pesa, kumaanisha kwamba hata hakuna nafasi ya kuweza kufanya ufisadi, maana yake pesa hivyo. Je, kwa sababu hamna pesa, hii ndio inachangia kuweza kushindwa kuzuia wachezaji wenu nyota? Mfano kama kina Meddie Kagere ambao anatamba sasa hivi nasaidia, kwamba inafika mahali kwamba anayekuja na pesa hata kama mnapenda, lakini kwa sababu klabu ina shida ya hela, inafika mahali mnasema wacha aende, hii pesa itasaidia kujaliza mahali. Maanake kama ni hivyo vilabu vingi vitakuja kuchukua vilabu wengi Gor Mahia.
Sivyo, kwa sababu sivyo, kwa sababu kama ni pesa mbele ya mchezaji, Kagere hakutuletea pesa yoyote. So hiyo haiwezi ingiana.
Kwa mkataba wake umekamilika.
Ile kitu naweza kukwambia kwa hawa wachezaji, ndio unaona saa hizi sasa tunajaribu kuweka hawa wachezaji na kandarasi ya miaka 2 3. Hata kuna wengine wako na miaka 4. Hawa wachezaji wetu wazuri, shida yao si wachezaji pase, unaweza sema ni mchezaji, ni maagent wao. Agent wao kazi yake si ile mchezaji asaidie klabu ama mchezaji ajisaidie. Yake ni ile hela anapata, kwa maana kwa kila transfer agent anapata hela. Sasa the more mchezaji ana move, the more anapata pesa. Tena hawa wachezaji wetu hapa Kenya, maagent, hawa wachezaji wetu hapa Kenya, mchezaji hata amebaki na miezi 6 na ungetaka sana uongee na yeye, mchezaji atakwambia wacha tu, wacha nitulie, wacha nimalize kwanza, sina haraka, siendi popote, wacha tu nitulie, akili yangu itulie, nicheze hizi mechi.
Maagent. Malize kwanza.
Na unajua kama uko bara Ulaya huko, unaweza kuta kuwa player amekuwa suspended kwa sababu amekataa kukaa kwa meza kunegotiate.
Naam. Ni kweli.
Sasa hapa hebu weka Kagere atumsuspend ati kwa sababu amekataa kunegotiate, alafu ende ufungwe kule Nakuru ama ufungwe pale Nyayo.
Mashabiki watakula.
Mashabiki si wataleta shida sana. So ndio si huwa tunataka sana tu renew hizo kandarasi zao mapema, lakini hao wenyewe na maajenti wao hawataki, inakuja mpaka siku ya mwisho. Kagere tulikaa na yeye leo na akaondoka kesho.
Wakati mmekaa naye chini, maagent wa wachezaji, maagent wa makocha wako ndani ya uongozi wa Gor Mahia.
Tumekaa na yeye.
Maanake makocha nao wakati kocha anaimarika na kwenda, anaimarika na kwenda, wanasema uongozi ni vipi? Je, haya matatizo ya makocha ambao wamekuja wakienda, wanafanya ufanisi wanaenda, hebu yafafanue leo Bwana Ambrose Rachier.
Basi maneno kwanza nizungumzie maagent ya wachezaji, na naona wanazidi kuwa wanahabari wengi sasa siku hizi wamejiingiza kwenye sijui kama Rashid alikuwa agent au namna gani.
Kwa maagent
Siku hizi naona wengi sana wana nafasi ya na fursa ya kuwaona wakicheza, pengine wanatafutia soko.
wanatafutia soko
Kwa hivyo
ama wanajua kwamba uongozi hauko imara, ni rahisi kuuza mchezaji.
hao siku hizi wamezidi na wanafanya biashara yao, huwezi kuwalaumu, huwezi kuwazuia. Na wao ukizungumza na siku hizi ukizungumza na mchezaji anakuambia mimi niko na agent, nazungumza na agent wangu. Sasa hiyo ni biashara halali, hatuwezi kuwalaumu au kuwazuia.
Kuweza kuwalaumu, kila mchezaji ana uhuru kisheria kuweza kuwa naje
Tumeona sasa inatambaa kuingia kwa wakufunzi pia. Wakati huu tunaona wakufunzi pia wanaanza kuwa na agent, lakini wengi wanatumia vilabu kama Gor kupata sifa na baadaye kwenda mahali pengine.
na kwenda mahali pengine. Unamzungumzia Dylan.
Sasa sitaki kutaja, lakini wengi umeona tangu Logarosic, umeona Logarosic, umeona Natal, Bobby ndio hajaenda mahali, Bobby Williamson, umeona Natal, umeona Dylan. Nafikiri hao wote wanaingia kutumia kama springboard, unapata nafasi, unasema Gor
Na mbona msiwe na mikataba mizuri ya kuwafunga? Maanake mlijifunza na wa kwanza kina Loga na kina nani mpaka kufikia sasa hivi mnaokte katika club. Je, mkataba wa kocha aliye sasa hivi mmeufungaje ndio kwamba hata yeye asitumie Gor kama ngazi?
ni vigumu.
Rashid, utafunga mtu kama uko na hela ya kutosha. Hiyo unaweza kwa sababu Kama anataka kuondoka, utamkalisha chini useme ni ngapi unaenda kupata, tukuongeze ngapi hapa. Lakini kama hiyo hela ndiyo hakuna, utapata namna gani kumfunga? Itakuwa ngumu kiasi.
Ni kumaanisha ya kwamba huwa tuna exit clause hata ya kocha ya wakufunzi, huwa tunasema ya kwamba ikiwa umepata greener pasture so ni market tu, wacha niseme hivyo ya kwamba hata ikiwa
Kwa wakati mwingine mnashindwa, mna nia ya kuwazuia lakini mnashindwa.
unajua kwanza uhusiano kati ya klabu na coach ni kitu very delicate, kwa kuwa mimi mwenyewe naweza kufire coach anytime ikiwa kuna performance. Na iko hiyo kwa contract kwamba mimi naweza kufire anytime. Najua huyu inatokana na performance. Klabu kama Gor, hata sio chama lazima achukue hatua. Kelele ya mashabiki itamfanya coach mwenyewe anaweza kuondoka.
Ya mashabiki aweze kuondoka,
Na sasa ikiwa ni kukaa kwake au kuondoka kwake, huwezi kuzuia pia ikiwa
huwezi zuia. Tutazungumza kwa kirefu sana. Niko na mwenyekiti Ambrose Rachier na kaimu pia vile vile katibu wa klabu ya Gor Mahia kuweza kuzungumza hatima ya Gor. Umeweza kujua kwamba kweli hawa mnawalaumu, lakini kama wanavyosema ni kwamba mfumo ule wa uongozi wa Gor ni vigumu sana kuweza kufanya maamuzi ya kusaidia Gor Mahia, na mienendo ya mashabiki imeweza kuwafanya wawekezaji pia wataki kuja katika Gor Mahia, na pia wasimamizi uongozi hauzungumzi kwa sauti moja. Ni baadhi ya vitu vikifanyiwa kazi vitaweza kuzalisha matunda, lakini hivi sasa niweze kuachia ili muende mkashughulike na majukumu mengine hapa kuweza kuzungumza. Kitu ambacho mashabiki wanalia ni uwazi unakosekana kwa Gor. Uwazi wa kwamba mkiuza mchezaji muende mapema mseme mmeuza mchezaji kwa pesa fulani. Uwazi wa kwamba mseme leo katika tiketi, katika mitandao yenu na ya kijamii mlionao kwamba tiketi za mechi ya leo umepata pesa fulani, lakini kuna fiche fiche nyingi ndani ya Gor Mahia ambayo wakati mwingine inaibua vitu ambavyo pia havipo. Mtafanyaje kuhakikisha kwamba kuna transparency katika Gor Mahia?
Rashid, unajua kampuni huwa wanatoa ripoti yao ya fedha, ya matumizi ya fedha kwa mwisho wa mwaka. Na unaona watu wengi sana wale wa fans, wale wamelipa kiwanja kutazama mechi, au si wanachama wa Gor Mahia. So mimi pia nawapatia changamoto kuwa wawe wanachama kwanza ndio waulize swali kama hizo.
Wajiunge.
Na hata hizi viwanja zetu, hata ukienda saa hizi wewe mwenyewe kama uko objective enough utaangalia tu hivi uone kuwa hii kiwanja inaweza kuwa ni pesa ngapi imetoka. Kuna wakati viwanja zilikuwa zinajaa 2010, 2011, 2012, lakini saa hizi naona kama hakuna watu. Sasa hakuna vile mtu yoyote anaweza fikiria kuwa upate watu 1,000 kiwanjani na itoe milioni 5.
Itakuwa ngumu.
Haiwezekani.
Itaweza kuwa ngumu. Mwenyekiti, nitakuuliza sasa hivi na nataka kuuliza swali mbali na kwamba mwenyekiti wa Gor, twende katika KPL. Umeweza kusikia tetesi kwa kumalizia tu kwamba kuna madai kwamba kuna baadhi ambao wanashughulika na masuala ya kuweza kupanga matokeo ya mechi kabla mechi kuchezwa. Gor iko salama?
Sina hakika, maana mimi nilishtuka sana siku mbili zilizopita nilipokea simu kutoka kwa mwenyekiti wa Homeboys kuniambia kwamba kuna mpangilio, kuna watu ambao wanafanya match fixing na akataja majina machache. Akasema mimi nimetimua mkufunzi wangu Bwana Nkata, maana nina ushahidi ya kutosha, nimenakili nasa sauti ya wachezaji ambao wanahusika na kadhalika. Basi nikashtuka nikasema, unajua maneno kama haya, kama kiongozi mimi mwenyewe lazima tufanye uchunguzi, tuwe na ushahidi wa kutosha ndio tuchukue hatua ya kuwaadhibu wale ambao wanahusika. Kwa hiyo siwezi kusema kama linatendeka kwangu nyumbani, niko kwa jiko au kwa meza yangu.
Lakini umeiangalia nyumba yako.
Najaribu ili maana tumecheza na wale ambao wanadaiwa,
Na ukaweza kuangalia. Wanapanga.
wanapanga hivyo. Kwa hivyo bado tunachunguza.
Weza kuangalia dakika moja. Palikuwa na wakati ambapo katika KPL palikuja mdhamini aliyetaka, mbali na mdhamini mlionaye, alikuwa anataka kuja kuweza kutaka kufadhili jazi hizi na nini. Ilikuwaje mdhamini huyo? Hamkuelewana naye ama ilikuwa?
Hatukuelewana, tulikuwa na kamati Maandalizi ambayo tulibuni ili wazungumze na wao, lakini hawakufikia, hawakupatana. Kwa hivyo bado tunatafuta dhamini wengine, maana hela tunapata kutoka kwa Sport Pesa hazitoshi, hazitoshi hata kidogo. Kwa hivyo wakati huu
Mnatumai watu wajitokeze kwa wingi. Kwa ni kwamba hali ikibakia vile ilivyo kwa Gor Mahia, huenda mechi nyingine zikawashinda, maana hamna pesa. Mnaweza kusafiri kama mtakuwa mnashinda na kwenda, mnaweza kucheza hizi mechi ambazo mmeweza kupangiwa na pesa mlionao mpaka mpate usaidizi.
Lazima tupate usaidizi.
Bila usaidizi zitawashinda.
Ni bila usaidizi nafikiri itatushinda kabisa.
Hilo liko wazi.
Ile liko wazi. Tutashindwa sasa kusafiri, maana tu bado inasalia mechi 6 ambayo hatuwezi kusafiri bila hela.
Shindwa kweli. Kama kutakuja mtu. Naam. Bila hela. Shukran sana. Shukran sana mwenyekiti Ambrose Rachier kwa kuja katika studio zetu kwa kuweza
Kuna swali moja ambalo nilikuwa nikitegemea utaniuliza na ambayo hujakataa kuniuliza. Mimi nilisikia jana tisho ya kwamba KPL inachukuliwa na Federation.
Naam.
Wewe ulisikia?
Nilisikia pia lakini ni madai, labda pengine kama mwenyekiti ukaweza kumalizia.
Sitaki kujiuliza swali tena kama hiyo, lakini ningependa
Nasema madai ya kuweza kumalizia. Masi utanisaidia kwa swali hili moja ambalo ni muhimu aweze kusaidia, ni kwamba kweli tetesi zilikuwa jana lakini ni nzito, ndio maana kwa tafutia muda.
nzito kabisa.
Ni ukweli kwamba shirikisho linataka kuweza kuichukua KPL
Siku nyingine tena. Nilisoma kwa gazeti jana,
na wewe ndani ya KPL hamjapata?
bado hatujapokea, hatujapata habari kamili, lakini tulisoma kwa gazeti jana kwamba KP ya Federation.
Na ukachukua hatua gani kama mwenyekiti baada ya kusikia masuala kama hayo? Uliwapigia ukaweza kuuliza
Tunangojea mawasiliano. Unajua, ni right ya Federation kuendesha shughuli ya soka kwa nchi.
ya soka?
Kwa hivyo tunangojea tu ili watuulize wanataka kuendesha kwa njia gani kwa 2022.
Kwa mko tayari kama atakuwa ni maamuzi ya ukweli, mko tayari ku?
Yani unajua ni constitutionally, kikatiba ni their right kuendesha ligi.
Sasa shukrani sana.
Tutafurahi sana.